Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na bima Jubilee Insurance ambayo inalipwa na kampuni yangu mimi, Integrated Communication. Kwa hakuna msaada wote nilikuwa napata kutoka nje. Tangia mwaka jana alipolazwa Muhimbili anaumwa miguu, nilihangaika mimi peke yangu. Pesa ilitoka kampuni yangu ambayo ilifika takriban milioni 7 na kitu. Vile vile alipoanza kuugua sasa hivi kila kitu mpaka pale amelazwa kwa mara ya kwanza Aga Khan, insurance ndio ilikuwa inashughulikia, na ushahidi upo pale Jubilee Insurance.
Ina maana tuambia kuwa yeye ndio babake mzazi, wewe ndio baba mzazi wa Patrick.
Mimi ndo babake mzazi wa Patrick, naitwa Peter Zakaria Kom na ni mume wa ndoa wa Rosie Alphonse Nuru. Hilo jina la Muna ni jina tu la kisanii. Mimi ni mume wake wa ndoa na tulifunga ndoa St. Peter mwezi wa mwaka 1900, mwaka 2010.
Okay, sawa. Lakini katika mitandao ya kijamii kumekuwa kunazuka maneno mengi sana, wengine wanasema kwa yule mtoto ni mtoto wa Casto Dickson, lakini leo hii wewe umehakikisha kuwa ni mtoto wako wewe mwenyewe wa kumzaa. Hili wewe unalichukuliaje? Mtoto wako wa kumzaa anapewa mtu mwingine, naye pia anasema kuwa na mimi pia huyu ni mtoto wangu.
Hapo ndio chanzo cha ugomvi baina yangu mimi na huyo mama, kwa sababu ni muda mrefu sana huyo kijana anaitwa Casto, sijui Casto anamposti huyu mtoto. Sawa, huyo mtoto sijui mama yake, lakini mimi mama yake wakati nimechumbia, nimeoa, tukakaa baada ya mwaka tukapata mtoto na nikambatiza vizuri kabisa, anaitwa Patrick. Mtoto yule amekuwa, baada ya muda nikaanza kuona sasa mtoto anapostiwa kwenye mtandao. Ndio ugomvi ulikuanzia hapo kwamba aniambie yule anayemposti mtoto ni nani na aende kwenye vyombo vya habari akanushe. Hakuwahi kukanusha mpaka mtoto huyu anaingia kwenye.
Kwa nini wewe kama baba mzazi hukuamua kuongea mwenyewe badala ya kumsubiri Muna azungumze kwa kipindi hicho cha uhai wa mtoto?
No, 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 kwa sababu mimi sio mtu wa media, na kama mnajua watu wengi hawanijui mimi, wanamjua Casto kwa sababu ni mtu wa media, mtu wa Facebook na mimi siko. Kwa hiyo mimi nilichomwambia sio mimi nikakanusha, mama mzazi aende aonekane kwenye vyombo vya habari anakanusha na kumuonya yule kijana kumpost yule mtoto. Kwa hiyo ugomvi wetu ulianzia pale kwamba sitaki kikitokea. Kwa hiyo alivyoona kwamba mimi sasa nakuwa na post sana ile kitu, aliamua kuondoka tu hapa hata bila kulipiza.
Labda tunaweza kuaminisha vipi wa Tanzania? Labda kuna cheti cha kuzaliwa cha marehemu Patrick, tuone kweli hichi kimeandikwa Patrick Peter, Watanzania waamini, maana imekuwa takriban miaka kadhaa sasa mtoto anaonekana na Casto Dickson, kwa sababu nilikuwa naongea na Kalala Junior, mmoja kati ya watu ambaye aliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Muna.
Alimuua kabisa.
Alikanusha, alisema yeye kwa hajamuoa. Alishina akasema kuwa yeye mwenyewe pia haelewi kama ni mtoto wa kwako au ni mtoto wa Casto. Labda kuna cheti chochote cha kuzaliwa cha mtoto.
Sasa hapo ndo naona mama asiyekuwa na nidhamu, mke wa ndoa unakuwa una baba mtoto leo unamwambia babako ni Joni, kesho babake ni Musa, kesho yani ni ukosefu. Issue sio cheti tu, kiko mpaka cheti cha kufunga ndoa. Na siku mimi nambatiza mtoto wangu, picha ninazo hapa. Siku nambatiza.
Hebu tulete tu wananchi waone. Leo tunamaliza ule utata kusema kuwa marehemu Patrick baba yake alikuwa ni Casto Dickson.
Nani? Tuna maswali.
Kabla ya kutuletea vyeti hivyo, unaweza ukatufahamisha mlikutana vipi wewe na Muna kabla ya kuwa na mahusiano ya kindoa?
Okay, mimi nilikuwa naishi na dada mmoja ambaye baadaye tulishindwana. Tuliposhindwana akaondoka, nikakutana na Mama Patrick Mbeya. Tulipokutana na Mama Patrick Mbeya, urafiki wetu ukaanzia pale Mbeya. Na niliporudi Dar es Salaam, Muna alikuwa anaishi kwa Mainda. Mainda ndo alikuwa dada yake. Kwa hiyo hata mimi wakati tunaendelea na urafiki, Mainda ndo alikuwa anatuunganisha mimi na yeye. Kwa baada ya kufikia sasa muda, niliwaambia ndugu zangu kwamba nimepata huyu na huyu na huyu, na tukaondoka na ndugu zangu kwenda nyumbani kwao Makongo Juu kwenda kujitambulisha kwa wazazi wa Muna. Kwa hiyo tulijitambulisha, tukapokelewa, tukaelezwa progress zote, tukarudi mara ya pili tukaenda kutoa mahari kwa Muna. Tukaendelea na progress zote mpaka tulipokuja kufunga ndoa na kujaliwa mtoto. Na mtoto huyu Patrick Alizaliwa pale Muhimbili na ndugu zangu ndo walikuwa wanasaidia kila kitu kwenye kumsaidia mama Patrick wakati akiwa mzazi na nini, mpaka alipofikia sasa amestabilize, ndo tukaendelea na maisha mengine.
Nini chanzo cha kuachana kwako wewe na Muna?
Mimi sijui kwa sababu mimi yeye ndo ameachana na mimi, mimi sijamwambia kama nimemwacha. Kwa hiyo yeye unajua vitu ni vingi kwenye maisha ya ndani, kuna matatizo mengi na siwezi kuyaweka wazi hapa, lakini moja kati ya tatizo kubwa ni yeye kutoheshimu ndoa kama ndoa, kwa sababu mwanamke huwezi ukaondoka nyumbani asubuhi au ukaondoka nyumbani mchana, unarudi saa 7 usiku, mume wako amelala, ametoka kazini, alafu unasema ulikuwa kwenye kazi, sijui nilikuwa na shoot, sijui nilikuwa nafanya nini. Hayo sio maisha. Na wakati mimi naanza naye nilimwambia kazi yako hii sitaki kuiona, na nilimfungulia biashara, nilimfungulia duka la nguo pale Kinondoni, ilipokuwa ukumbi wa nani zamani, na Muna alikuwa anaenda sana Ulaya kuchukua nguo, mimi ndo nilikuwa nampeleka.
Sawa.
Na lile duka aliamua siku moja tu akalifunga from nowhere.
Sawa. Okay, Bwana Peter, labda una lipi la kumwambia Casto Dickson?
Sina cha kumwambia yeye, sasa hivi ana mchumba, sijui anataka kuoa. Mtoto wangu yule Mwenyezi Mungu amemchukua. Hayo anayofanya ya kitoto yatakuja kumrudi yeye kwenye familia. Na namsihi sana aache utoto na ujinga, kwa sababu angekuwa ni mwanaume mwenye akili asingekuwa anafanya anayofanya.
Okay, sawa.
Kwa hiyo mimi namwambia tu, wote sisi ni wanaume, hapa ni kupita. Patrick ameshamaliza muda wake, amekufa akiwa mdogo sana.
Nani Peter, naomba niruhusu.
Na okay, jingine la mwisho. Tunasikia hapa, tunaona hapa wewe umeweka msiba, lakini nasikia pia na kwa Muna huko pia kumewekwa msiba. Hili liko vipi? Hamuoni pia kama mnachanganya watu na pia mnamtesa marehemu huyu kiumbe cha Mungu malaika bado mdogo mtoto?
Aliyeka msiba kule ndio mama yake, kwa sababu mama yake baada ya kutoka hapa alienda kupangiwa nyumba huko nao mwanaume wake, sijui mwimba injili, I don't know, simjui nani.
Kwa hiyo jamaa pia alikuwa ni mwanaume wake mwimba injili.
Kwa hiyo anaimba injili sijui na ndio yuko naye Nairobi huko. Sasa yeye ametoa maamuzi bila kujua kwamba Patrick ni mtoto wa nani. Patrick anastahili heshima za baba yake na baba ndio mwenye maamuzi. Sasa yeye anachukua mandate na huyo jamaa aliye naye huko kuanza kusema kwamba msiba uko wapi? Uko Jogoo. Wakati msiba unatakiwa uwe hapa nyumbani kwangu ambako Patrick hakuzaliwa hapa. Patrick alizaliwa nikiwa Kinondoni. Hapa nimejenga, nimehamia naye na mama yake, na Patrick aliishi hapa na majirani wote wanamfahamu Patrick.
Na Peter, labda toka umemuoa Muna, nani Casto ulianza kumsikia muda gani? Aiza
Nafikiri Patrick akiwa na miaka kama 5.
miaka 5.
Kwa sababu Patrick alivyoanza kushine, kwanza alikuwa na ugomvi sana na mama yake kwamba sitaki mtoto wangu awe kwenye hizi media, sitaki. Alafu mtoto wangu nataka nimlee maadili ya Kikristo. Sasa unaweza ukaamka hapa Jumapili mtoto haendi kanisani, mtoto anaenda kunyoa kihuni. Mimi mpaka shuleni kwake nilimpeleka shule, nikaitwa. Mwalimu ananiuliza kwa nini mtoto ananyoa hivi? Nikimuuliza mama yake ni ugomvi, mtoto wa kisasa, mtoto nini? Sasa ugomvi wetu ulianzia vitu vingi, sitaki mtoto alelewe hivi. Pale sasa ndo nilipoanza baada ya miaka 5 hivi ya mtoto, ndo nilianza sasa, huyu bwana ameanza kumpost mtoto, mtoto ni wangu. Zikifanyika birthdays zitafanyika kwa siri. Ha? Kama mnajua kuna chombo cha habari kimoja kiliripoti birthday ilifanyika Ramada Hotel. Ile birthday mimi nilikuwa kazini, nampigia uko wapi na mtoto, ananiambia hujui kama leo ni birthday ya mtoto, ninakuja. Akaniambia no, tunamalizia hii birthday. Pale Ramada Hotel alipigana huyo Casto na huyu kijana Twanga Pepeta. Ikatoka kwenye gazeti kwamba Casto sijui na Kalala Junior wampigania mtoto wa Muna. Nikaja na lile gazeti nikamwonyesha, hii ni nini unanitia aibu. Na kwenye hiyo birthday alikuwepo dada yake huyu nani Mainda. Nikamuuliza Mainda, nini kimetokea? Akaniambia sielewi. Sasa unaona, kwa mwanaume wa kawaida, hebu vaa viatu vyangu, unajisikiaje wakati mama anakosa nidhamu kumtangaza tangaza mtoto, kila mtoto na babake? Ikifikia mzazi mwingine anaweza atakaua mtoto na mamake, lakini mimi nilikuwa naishi nao. Patrick alikuwa ananipenda kuliko ni kitu chochote katika maisha yake.
Mara mwisho Patrick ulimuona lini? Au uliwasiliana naye lini?
Mara ya mwisho Patrick alinipigia simu, Ni kama siku 4 hivi kabla sijaambiwa anaumwa. Akaniambia, baba Peter uko wapi? Nataka nije Mwananyamala. Kuna mtoto wangu naishi naye hapa anaitwa Zaka. Baba, nimemisi Zaka, nataka nije. Nikamwambia sawa, nitampigia mamako uje nyumbani. Sawa baba, sawa baba, nakuombea. Na usiku wa leo ukifika baba, kabla hujalala unipigie nikuombee. Yaani hivyo Patrick alikuwa ananiambia, baba nakuombea.